Assalamu alaikum, karibuni tena watoto wazuri kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Na leo nataka kuwatolea hadithi nzuri sana. Hadithi yetu inahusu baba na watoto wake watatu. Siku moja paliondokea baba na watoto wake watatu wa kivulana. Huyo baba alijitahidi sana kuwafundisha watoto wake maadili mema, tabia njema, kuswali kwa wakati, kusaidia wenzao popote walipoweza, na pia aliwasisitiza wajaribu kutumia akili na kufikiria kabla hawajafanya kitu. Sasa venye aliwafunza masomo hayo yote, aliamua tu siku moja anataka kuwapa mtihani. Sasa katika kuset mitihani yake, yule baba akafikiria, nitawapa mtihani gani hawa watoto wangu wawe wamejaribika? Mwenyewe akakaa akafikiria akafikiria. Sasa kwenye nyumba yake alikuwa na vyumba tofauti tofauti, vyumba vingi tu tofauti tofauti. Akasema, mimi nishapata wazo, nitawajaribu hao watoto wangu kutumia tu hii nyumba yangu na hivi vyumba vyangu. Akawachukua wale watoto watatu akawaambia, mimi kila mmoja nitampeleka kwenye chumba chake. Sasa kwa hivyo alichukua tu vyumba vitatu, alitumia vyumba vitatu kwenye ile nyumba yake. Akasema mimi kila mmoja nitamweka kwenye chumba chake, na mtihani wangu wa leo nataka kuwajaribu uwezo wa haraka zenu na vile vile venye mumesoma masomo yenye nilikuwa nimeshinda ni kuwafunza. Sasa hivi vyumba, yeyote yule atakayejaza wa kwanza nitampa zawadi nzuri sana yenye atafurahia maisha yake yote. Wale watoto wakakaa wakafikiria, mbona ametupa hivi vyumba tuvijaze, sasa tutavijaza na nini? Yule mmoja bila kufikiria akakimbia mbio, akaenda akaanza kuokota michanga, akaokota michanga mingi, akaanza kuweka kwenye kile chumba, michanga ameweka, michanga ameweka, michanga. Yule mtoto wa pili akatafuta maboksi, ametafuta maboksi, ametafuta maboksi, akaanza kuyaweka kule kwenye kile chumba chake, amejaza maboksi, amejaza maboksi, lakini hayajai. Na yule mwenye ameamua ajaze chumba na michanga, pia michanga haijazi kwa haraka. Sasa yule mtoto mwingine akakaa akafikiria, akafikiria. Sasa muda wote yeye alikuwa amesimama kwenye mlango wa iko chumba. Hao wengine wanajitahidi, wenye kutafuta mchanga, mwenyewe ametafuta mchanga karibu wa mahali pale kwao kote, amemaliza michanga yote. Yule mwenye maboksi naye ametafuta maboksi, maboksi. Sasa yule baba sasa alikuwa anaenda anawaangalia wanaendeleaje kwenye mtihani wao. Akaenda akaangalia yule mtoto wa kwanza amejitahidi, amefika karibu nusu. Yule mtoto wa pili naye amefika robo, ashapita robo, bado kidogo tu aingie nusu. Yule mtoto wa tatu akifika ameshangaa, mtoto hajafanya juhudi yoyote, amesimama tu kwenye mlango. Akamuuliza, kwani wewe hutaki zawadi? Akamwambia, kwa nini baba, mimi nataka zawadi. Akamwambia, basi mbona hushughulikii mtihani wangu mwenye niliwapa? Akamwambia, mimi nishapata namna ya kujaza hiki chumba, wewe ukiwa tayari sasa kutuangalia nani amejaza, nitakuwa nishajaza. Ukija tu kusimama hapa mlangoni utaona chumba kimejaa. Haya, yule baba akaangalia akaona muda ushafika, ngoja niende nikaangalia watoto wangu wamefikia wapi kwenye mtihani wao. Akaenda yule wenye michanga amefika karibu kujaa, lakini bado chumba hakijajaa. Yule mwenye maboksi naye amejitahidi karibu pia naye ajaze kile chumba. Yule mwingine akamwambia, haya, muda umeisha, nioneshe venye umejaza hiki chumba, maana sijaona ukitumia juhudi yoyote. Akiingia tu kwenye chumba, yule mtoto akawasha taa. Kuwasha taa, mwangaza ukajaza chumba kizima. Baba akafurahi, akamwambia, mashallah, mtoto wangu umefikiria. Kabla hujafanya kitu kama hawa wenzako wangekaa wangefikiria, nyi wote mungepata zawadi. Lakini sasa hawa hawakutaka kufikiria, walienda tu wakakimbilia jawabu, badala wakae wafikirie kwanza, wapate hilo jawabu vizuri, ndo wali apply. Mtoto akafurahi akasema, "Baba, kwa hivyo mimi ndo nimeshinda?" Akamwambia, "Ndiyo mwanangu, umeshinda. Hao wenzako wote hawajajaza chumba. Yule mwingine wamekaribia, yule wa michanga amekaribia kujaza, yule wa maboksi amekaribia kujaza, lakini sasa wewe umekijaza mara moja, hata hujatumia juhudi yoyote. Ukiangalia wa michanga amechoka kubeba michanga, yule wa maboksi amechoka kutafuta maboksi, yeye huyu mwingine amekaa tu akisubiri muda ufike." Akapewa zawadi yake nzuri, babake akamnunulia baiskeli. Ameshinda. Hao watoto walikuwa kila mmoja ametamani baiskeli, lakini sasa mwenye ameshinda ndo akanunuliwa baiskeli. Akafurahi mwenyewe maisha yake, utotoni wake alikuwa akiendesha baiskeli yake vizuri. Lakini hakuwa mchoyo, alikuwa akiwasaidia na ndugu zake kidogo. Sasa hadithi yetu inatufunza nini? Kabla tujafanya kitu, tukae tufikirie kwanza, tufikirie namna ya kukifanya kwanza. Haswa haswa sisi wanafunzi tunafaa tukae, tuseme tuko kwenye mtihani, unaona mtihani ni rahisi mpaka hata hutaki kufikiria, wewe wataka ujaze tu. So ona, hiyo ndo sababu ya kufail huo mtihani. Ukikaa ukifikiria, hata kama mtihani ni rahisi vipi, majibu tu yanakuja tu polepole. Usiwe na pupa ya kumaliza. Wewe fikiria, maliza, ufanye mtihani wako na majibu yatakuja vizuri na utapata results nzuri. Vile vile hata mtihani ukiwa mgumu, ukikaa ukifikiria, bila shaka utapata. Hata kama hautopata maksi zenye umezoea kupata kwenye mtihani rahisi, lakini pia ni ngumu sana ufeli. Na hadithi yangu ikaisha hapo. Maasalam, tukutane tena kwenye kipindi kifuatacho. Bye.